الله.
Allahu amin. Asante. Buri. Shakara Allahu lak.
Barakallahu fik. Moja kwa moja tumuombe Sheikh Samiri azungumze nasi. Karibu Habibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya katika msikiti huu kwa munasaba wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kilichotukusanya ni maulid, na katika maulidi haya ikawekwa program ya ilmu, ilmu ambayo ni dhalatul mu'min, ni kitu cha mu'mini ambacho amekipoteza. Yani ni sana kitu alichokipoteza mtu mahali, aina ma wajadahu au aina ma wajadaha akhadhaha, popote anapokikuta kitu chake hicho hukiokota, sio ukichukua. Kwa ndo tunavyotakiwa tuichukue ilmu popote, na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kikubwa alichokuja nacho ni ilmu. Kwa hiyo tunayemkusanyikia ambaye amepangiwa leo ni siku ya kumsherehekea hapa, siku ya kumwadhimisha hapa, siku ya kutaja sera yake hapa. Moja katika vitu ambavyo au muhimu wa alichokuja nacho ni ilmu. Amekuja na sheria, amekuja na Qur'ani, na ndio ilmu yenyewe. Na ilmu tuliyopewa ni ilmu ambayo tunaihitaji katika maisha yetu, ndiyo ilmu hali yenyewe. Ahamu sana ya vikao kama hivi ni kwamba ndio tufundishwa ulimwengu wetu twende nao vipi, sababu ulimwengu wabadilika kila siku kama ilivyotajwa hapa. Sasa sharti wale wanaojua ulimwengu huu tulionao tuwe nao karibu, watupe zile ilmu walizonazo. Laisa bikhairikum man taraka dunya liakhiratihi wala akhiratahu lidunyahu hatta yusiba minhuma jamia, si mbora wenu yule anayeacha dunia yake kwa ajili ya akhira yake, wala anayewacha akhira yake kwa ajili ya dunia yake, mpaka avipate vyote. Na Mtume swalla sallama katika maneno haya akatuwekea sababu ile inayopelekea kwamba tutake vyote, fa inna dunya balaghul akhirah, kwani hakika dunia ni kitu cha kumfikisha mtu akhera. Pamoja na kwamba malengo yetu sisi ya tunaotakiwa tuyalenge hapa duniani yatakiwa tuilenge akhera, maana ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu kutuweka hapa ili tumwabudu, na ibada yaelekeza wapi? Yani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya akhera. Sasa akhera hiyo yaambiwa kwamba ili uifike basi ni dunia ndio ikufikishe huko. Kwa lazima tuende nayo sambamba. Tutakwenda nayo vipi sambamba? Lazima tuijue. Tutaijuaje? Lazima wale wataalamu wanaoijua watuongoze na kutueleza mabadiliko yalivyo. Kitu kama uchumi Ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekipa umuhimu mkubwa sana pale aliposema idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ikiadhiniwa swala, pakilinganwa kwa ajili ya swala katika siku ya Ijumaa, fanyeni haraka kwenda kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu, fanyeni haraka mkasikilize hutuba ya Ijumaa, acheni biashara. Akisema acheni biashara, maana yake ni kwamba watu watakuwa wako ndani ya biashara wakati huo adhana ikiadhiniwa. Na si biashara tu basi, acheni shughuli zote za kiuchumi mlizovaana nazo, mwende zenu wapi? Msikitini, mkamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri hii ingelitupa shida kidogo. Kuna ambao wangelisema kwamba haifai kabisa kufanya biashara.
Ya salam.
Ikishaadhiniwa Ijumaa watakiwa waende msikitini, kutwa nzima hakuna tena kutoka msikitini. Ingekuja ikhtilafu ikaambiwa kwamba si siku ya Ijumaa tu yaonyesha biashara si kitu kizuri. Maana kuna amri mbili, fasau ila dhikrillah, ya pili wadharul bay'.
No.
Kwa amri mbili hizi zote kwa pamoja zataka zitekelezwe. Amri ya kwenda haraka msikitini isingekuwa shida kuitekeleza. Si twaenda msikitini, twaingia tukafanya ibada. Je, hii amri ya kuacha bei, ya kuacha biashara tungeitekeleza vipi? Ingebidi kuna watu wangeharamisha biashara kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu asemaje? Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun. Ikimalizwa swala, maana mkisha swali basi fantashiru fil ardi, tawanyikeni ardhini, wabtaghu min fadlillahi, takeni fadli za Mwenyezi Mungu. Na hapa hakusema ndeni wabiu, katuambia wadharul bay, sio acheni biashara. Lakini sasa hakusema fantashiru fil ardi wabiu, tawanyikeni ardhini na uzeni, kafanyeni biashara. La, asema takeni katika fadhili za Mwenyezi Mungu. Atakaye kwenda kufanya biashara, atakaye kwenda kulima, atakaye kwenda kwenye ajira kama kina mzee Almundhiri hapa ametuachia hapa tayari lulu chambo cha wenyewe, alafu huyo amekwenda zake we kutafuta fadhili za Mwenyezi Mungu. Kwa kila mmoja na lile ambalo anatafuta katika hilo fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhasili yote nini? Uchumi. Watu waende sasa katika shughuli za kiuchumi. Lakini sasa uchumi wabadilika kama nilivyosema. Ndio maana hata fiqhi pia yatakiwa ibadilike, Sheikh. Namna tunavyokwenda na haya maisha yatakiwa fiqhi ibadilike. Tatoa mfano mmoja. Tembea katika vitabu vyote vya fiqhi utakuta zaka ya mifugo, zaka ya dhahabu na fedha, utakuta zaka ya migodi, zakatul mali, utakuta zaka ya nini, ya biashara, zaka ya chakula na matunda,
Rikazi.
ambao ndo haya mambo ya kilimo. Lakini tena ndo ushamaliza hapo. Labda kwa Hanabila kuna zaka ya asali. Sasa hebu naambie leo mfugaji katika ulimwengu tulionao ahesabika ni tajiri? Mfugaji
No fucking.
tena hasa kiwango cha kwanza cha zaka ya mbuzi ni mbuzi 40. Zaka ya ng'ombe kiwango cha kwanza ni ng'ombe 30. Mtu akiwa na ng'ombe 30 atakiwa atoe zaka.
Lakini mtu mwenye kiwanda cha kuzalisha ngano, cha kuzalisha sijui vitu gani hivi na vile, hutokuta zaka yake. Kama kuna zaka ya kiwanda, ukimuingiza kwenye zaka ya biashara hauzi kile kiwanda.